Bwana Yesu akipita kule Samaria, lipita kisima cha Yakobo, akaja mwanamke Msamaria, Yesu akamwomba, "Nipe maji ninywe." Bwana Yesu akipita kule Samaria, lipita kisima cha Yakobo, akaja mwanamke Msamaria, Yesu akamwomba, "Nipe maji ninywe."
Wewe Myahudi nami Msamaria,
Imekuwaje waniomba maji?
Hatuchangamani na nyinyi Wayahudi.
Tangia enzi za mababu zetu.
Nasema wewe Myahudi nami Msamaria,
Imekuwaje waniomba maji?
Oh, hatuchangamani na nyinyi Wayahudi.
Tangia enzi za mababu zetu.
Kama ungejua.
Kama ungejua.
Naam.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Naam. Kwa hivyo Qurani imesema, hiyo si Biblia. Qurani imesema Mwenyezi Mungu haokoti mitume bali anachagua. Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anachagua. Kama wanani? Mwalimu?
Niko.
Qurani Suratu Al-Imran 3 aya yake ya 33.
Inasema
Tuone, je, Mwenyezi ndani ya Qur'an kuna mitume ambayo Mwenyezi Mungu aliwachagua? Inasemaje?
3:33 Al-Karim inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahim
Inasemaje? Alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahim.
na kizazi cha Imrani baba yake Musa.
Naam. Inatosha. Mwenyezi Mungu alimchagua Adam. Hatuwezi kuwa na mjadala kati ya Wakristo na Waislamu tunajadiliana na Adam. Wakristo wanamkubali na vile vile Waislamu wanamkubali. Hatuwezi kuweka hapa mjadala kati ya Waislamu na Wakristo kuhusu Adam. Vile vile Nuhu, Muislamu atasimama hapa kuelezea habari za Nuhu zote, hivyo hivyo Mkristo anazijua. Hatuwezi kuweka mjadala kati ya Wakristo na Waislamu kuhusu hawa mabwana wawili au kizazi chao. Hatuwezi kuweka mjadala na Ibrahim pia, lakini tukifika kwa Muhammad tuko na tashwishi, kuna mtihani mkubwa kwa Muhammad. Je, kuna manabii wengine ndani ya Qur'an ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua? Qur'an 38 aya yake 45 hadi 46 inasemaje?
38 45 hadi 46 Suratu Sade inasema hivi, 48 inasema na bila shaka
Hadi 46 inasemaje? 40 45, 38, 45.
inasema hivi, na wakumbushe waja wetu hawa Ibrahim na Ishaka na Yakubu waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
Naam. Ibrahim na Ishaq na Yakub. Naam.
Hakika sisi tuliwachagua, tuliwachagua.
Hakika sisi alifanyaje? Hatuwezi kuweka mjadala kuhusu hao. Kwa sababu gani? Walichaguliwa. Ikipatikana leo andiko moja peke yake ndani ya Qur'an, Muhammad kachaguliwa, mimi nitamfuata. Mimi nitamfuata. Nilikuwa namfuata lakini nilimwacha. Kwa sababu gani? Hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hatujui wakina nani walimpeleka kwa watu, na tutajua siku ya leo. Mwalimu, kwa nini Waislamu kwa Wakristo wakisimama hapa wataelezea habari za wanafunzi wa Yesu?
Niko
Je, walichaguliwa? Kitabu cha Luka 6 aya yake ya 13 inasemaje?
Inasema 6:13, kitabu ni cha Luka.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, hata ilipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake akachagua 12.
Akachagua 12.
Hatuna wasiwasi kwa hao Waislamu, kwa Wakristo watasimama hapa kuelezea habari zao. Kwa sababu gani? Walichaguliwa. Muislamu atasimama aseme, mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko. Kwa sababu gani? Walichaguliwa. Wapi andiko moja peke yake Muhammad kachaguliwa? Kuna maandiko mengi ambayo yeye mwenyewe anajieleza, lakini hatutaki hiyo, kwa sababu mtu anaweza hata mimi naweza kusimama niseme mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini hakika Mwenyezi Mungu hakunichagua, Mwenyezi Mungu hakunituma, ni mimi mwenyewe najieleza. That is why Yesu anatuambia tujihadhari na manabii wa uongo. Tuende kwa habari za Musa. Wakristo wanakubali kwa nini ndani ya Qur'an alichaguliwa ama hajachaguliwa? Mwalimu, Qur'ani 7 aya yake ya 144 inasemaje?
Niko. 7:144 inasema hivi.
Inasemaje?
144 Suratul A'raf.
Naam.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua.
Ewe Musa, Kwa hivyo kuna Wakristo ambao hawaamini Musa? Hakuna. Hatuna wasiwasi kwa Musa. Kwa sababu gani? Alichaguliwa. Tunataka andiko moja peke yake, Muhammad kachaguliwa. Hawataki mengi, tunataka moja. Kwa sababu tulianzia katika Qur'ani yenyewe nasema hakika Mwenyezi Mungu huchagua mitume, haokoti mitume, lakini anachagua. Mwalimu, tuendelee na hiyo Qur'ani. Kwa nini tuna wale ambao tunaamini Wakristo kwa Waislamu, kwa nini tunawaamini? Qur'ani 3:42.
3:42.
Kitabu cha Qur'an
inasema 3:42 Suratu Imrani.
Inasemaje?
Nimefika mwalimu, inasema hivi 3:42.
Naam.
Aya, nimefika. Inasema.
Inasemaje?
Nakumbuka malaika waliposema, ewe Maryam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wote ulimwenguni.
Naam. Endelea. Hiyo ni Qur'an. Maryam mama yake Yesu alichaguliwa na akatakaswa na akatukuzwa kuliko wanawake wa ulimwengu mzima. Kumaanisha Uislamu anamjua Maryam na Wakristo anamjua. That is why unaona kuna Waislamu ambao majina yao ni Maryam na Wakristo hivyo. Kwa sababu gani? Wanamkubali alichaguliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukienda kwa Muhammad, hata mama yake hayuko, hakuchaguliwa. Qur'ani mjui, lakini mama ya Yesu anamjua, alichaguliwa. Mwingine anaweza kusema hiyo maandiko ni ya Muhammad. Watasimama hapa aseme hiyo maandiko ni ya Muhammad, si ya Muhammad. Kusema au alichaguliwa na yeye mwenyewe hakuchaguliwa, ni maandiko ya nani? Mwalimu, Ni Qur'an 25 aya yake ya 5.
Niko. 25:5.
Hiyo si maneno ya Muhammad, bali Muhammad alikopi tu kwa wale ambao walitangulia. Inasemaje?
Inaitwa Suratu Furqani.
Inasemaje?
Inasema, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Yeye hakujua kuandika wala kusoma. Kwa useme hayo maneno ambayo tulisoma, Musa akichaguliwa, Ibrahim, Nuhu ni ya Muhammad, sivyo? Bali ni alikopi kwa wale ambao walitangulia. Ndani ya Qur'an hakuna andiko lolote Muhammad kachaguliwa. Sasa tuulize, ni wanani ambao walimpa utume? Mwalimu huko?
Niko.
Qur'ani 4:79 inasema.
Inasema 4:79.
Wanani walimpa utume? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hamjui. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hamjui, kuna wale ambao walimpa utume ni wakina nani? Tuambie.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Naam. Naam.
Nasi
Nasemaje? Hapo ndio kuna point. Rudia tena.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Wakina nasi walimpeleka Muhammad kwa watu awe mtume. Aendelee maliza.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi tu, wakafa billahi shahida. Si ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi, alikuwa shahidi tu, hakumtuma, hakuhusika katika utume wake. Ni hao walimtuma wanasi ni wakina nani? Mtakuja mtuambie, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamjui, hakumtuma, hakuchaguliwa. Walimtuma wanajulikana ni wanasi, na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi, hakutumwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Muhammad hakutumwa na Mwenyezi Mungu, kwanza nipe sifa ya watu wa Mungu ndani ya Biblia ambao hawezi, kama huyu ni mtume wa Mungu, hawezi patikana nayo. Lakini kwa Muhammad, kwa sababu hakuwa na Mwenyezi Mungu, aliipata. Anasemaje? Nipe.
Inasema 23:23, kitabu ni cha Hesabu.
Ubarikiwe. Anasemaje?
Biblia inasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Aha. Endelea. Safi. Hakuna, hapana uganga wala uchawi katika watu wa Mungu. Lakini kwa Muhammad tuulize, ni nini kiliendelea kwake? Mwalimu, nipe Qur'ani hiyo tafsiri ya Farsi chapa mpya hiyo.
Niko chapa ya 8 ukurasa wa 977 inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammadi.
Kurasa chapa 8. Barikiwa sana. Ehe. Endelea.
Pia wanasema toka kwa makafiri alivyotajwa kuwa Mtume Muhammadi amerogwa naye ameathirika na uchawi.
Ehe. Ehe. Hebu rudi hapo juu juu kidogo hapo kuna point nataka.
Athari ya uchawi juu ya Mtume.
Endelea tu kidogo.
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi,
Sura mbili gani hizo?
Suratul Fatha na Suratul Falaq, Suratul Nas na Suratul Falaq,
Kama kuna Muislamu yoyote ambao ajui sababu nzuri za kwa nini hizo sura ziliteremshwa, endelea tuone.
kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume Muhammadi naye akawa mgonjwa.
Aha. Akawa mgonjwa. Hizo aya ziliteremshwa kwa sababu gani? Muhammad alilogwa. Hizo sura mbili, si hizo sura mbili. Na kama kuna Muislamu msomi anaweza kataa hiyo. Nitamwona katika majaliwa au dakika ambazo zijao. Endelea hapo, kile inasemaje?
Wanaposema hao madhalimu, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Ni kweli, endelea.
Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Walifanyaje? Hebu sikia. Aliathirika na kuongoza na nini?
Na uchawi.
Sasa huyu atakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu?
Hawezi.
Utume wake alikuwa anaongoza na nini?
Na uchawi.
Aya, hebu nipe Mayunga ukurasa wa 549 39.
539.
Alikuwa anaongozwa na uchawi, lakini sijui ama Mayahudi walimshinda ama ilikuwaje. Tuba habari hapo inasemaje?
539 inasema Mwana Aisha mke wa Mtume Muhammadi anasema Mwana Aisha mke wa Mtume Muhammadi kuwa Yahudi umoja aitwaye Labid ibn Asam
Anasemaje? Yahudi mmoja Uislamu unajua zaidi. Anasema
alimuroga Mtume Muhammadi, ikawa Mtume baadhi ya nyakati huchanganyikiwa akiita ovyo.
Kwa sababu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, that's why unaona alilogwa na alikuwa anaongozwa na uchawi. Hiyo ni maandiko, sijatumia mdomo wangu, lakini ni maandiko. Kwa hivyo hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtuleteni mtume mmoja peke yake ambao alirogwa. Hapa inasemaje?
Ukurasa wa 703
Hao barikiwe. Hiyo mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu sikia.
inasema riwaya ya Abu Huraira almaarufu Abdurrahman ibn Auf Inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Naam. Naam. Muhammad alikuwa na shetani tangu alipozaliwa. Anawezaje kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu? Anawezaje kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu? Dakika ngapi? Anawezaje kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu? Lakini huyo mtume Muhammad alikuwa mtume si wa watu peke yake, lakini ni mtume wa kina nani? 72:1 Qur'an.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tunaiamini.
Naam. Endelea. Kwa hivyo majini walifanyaje?
Wakaamini Qur'ani, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Aya ya 14.
14 inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa majini. Majini walisikia Qur'ani ya Muhammad wakiamini Qur'an. Muhammad ni mtume wa majini, si mtume wa binadamu peke yao, lakini ni mtume wa majini. Mtume mtume mmoja ndani ya Qur'ani ama Biblia, mtume alitumwa kwa majini. That is why tunamkataa. Na hatuwezi kukataa tukiwa pembeni, lakini lazima tukatae tukiwa mbele yenu. Muhammad hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwalimu, asili ya majini yuko hapo.
Niko inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada zao za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni pale ukurasa wa 20. Naam.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu
Ni nani? Rudia tena. Alifanyaje? Shetani ni mfasi wa nani?
wa Muhammad.
Wa Muhammad. Huyo hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Alisilimisha shetani. Vile mnaenda msikitini mko na mashetani na majini kwa sababu walisilimu.
Mwalimu, 49:10 Qur'ani.
Naam. Wote ni mabrothers, wasomee.
Kwa hakika Waislamu wote ni mandugu.
Ni wakina nani? Ni wandugu. Shetani alisilimu, majini walisilimu kwa injili ya Muhammad. That is why tunamkataa kuwa si mtume wa Mwenyezi Mungu. Hebu tuulize, ufunuo ambao Muhammad alipewa ulikuwa na kina nani? Kwanza nipe Suratul A'la aya yake ya kwanza alafu tanbih yake.
Inasema Suratul A'la
Ama hapo kwa Ikra.
inasema hivi, nimefika hapo mwalimu.
Tanbih yake inasemaje?
Inasema hivi, inasema aya inasema tumetangulia kusema katika Suratul Duha maelezo ya aya ya 8.
Sababu nzuri. Aha. Safi. Endelea.
Bwana wetu Muhammad kabla ya kupewa utume alikuwa ana huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Naam. Aha. Endelea.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Aha. Naam.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira,
Hapo kuna maneno hapo. Nani alimpa utume hapo? Endelea.
inasema alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita,
Naam. Hapo mwandishi anasema alimtokea malaika, anasemaje?
ewe Muhammadi, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Ehe. Naam.
Kisha akamwambia, soma.
Aha. Mhm.
Mtume akajibu, mimi si msomaji,
Hapo mwandishi ametuambia ni Jibril, ni malaika Jibril ambao alimwendea nani? Muhammad kwa Jabal al-Hira. Endelea.
maana sijui kusoma. Jibril akamshika mtume akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona tabu.
Mtume gani ambaye alipata utume kwa that one, jinsi Muhammad alipata utume wake? Endelea.
Kisha akamwacha, akamwambia tena, Muhammad.
Kwani kama alikuwa ni malaika hakujua Muhammad ajui kusoma? Endelea.
Tena akamwambia soma ewe Muhammad. Mtume akamjibu vile vile, naye akamfanyia tena kama mara ya kwanza.
Alifanyika mara ngapi?
Mara tatu.
Wewe mwandishi alisema alikuwa malaika. Sasa tuulize muhusika mwenyewe Muhammad, je, alikuwa ni malaika ambao alikupea ufunuo, alikupea wahi huko kwa Jabal Hira? Alikuwa ni malaika ama alikuwa ni nani? Kwa sababu wewe ni mwandishi. Kwa mfano unaweza kuwa unatembea alafu nipatikane na waizi wakinipiga wanafanyaje, alafu waandishi wakasema huyu au huyu walikuwa ni marafiki zako, walikuwa nakubembeleza hivi, lakini mimi najua. Sasa uweze Muhammad, je, alikuwa ni malaika ama alikuwa nani? Nipe Mayunga ukurasa wa 1422. Alikuwa ni malaika ama alikuwa ni nani alikupea ufunuo?
1422.
Tuulize Muhammad mwenyewe, wakati walikuwa huko kwa Jabal Hira, ni nani alipea ufunuo? Inasemaje?
1422. Nimefika hapo mwalimu.
Hapo Mayunga huyo huyo.
Inasema
Ukurasa wa 1422.
Aya, nimefika mwalimu. Inasema hivi 400, aya inasema 422. Inasema shetani akamnong'onezea Mtume Muhammad matamko fulani, akayasema, akafikiri ni sehemu ya wahi.
Shetani Hebu sikia. Kumbe alikuwa ni shetani, na kuna kitabu, kuna hadithi hapa hakuna, lakini alikuwa ni shetani ambao alimpea ufunuo kule Muhammad akafikiria ni wahai. Hapa mwandishi anatuambia ni Jibril, lakini Muhammad mwenyewe anasema ni shetani. Sasa tufuate Muhammad ambaye ni muhusika au tufuate mwandishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why tunamkataa Muhammad. Sasa tumuulize ndani ya Qur'ani ni nani alipea ufunuo mwenyewe? Tafsiri ya Barwani, niko na dakika moja. Tafsiri ya Barwani 297. Ni alipea ufunuo?
Qul Qul man kana aduwwan li Jibrila, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Naam. Nini? Nini? Kumbe Qur'ani ilipewa Muhammad na nani?
Na adui wa Jibril.
Si rafiki, ni adui, si rafiki. Tuulize adui ni nani?
2:36.
Si rafiki wa malaika, ni adui wa malaika.
Hakika shetani yule ibilisi adui yao.
Adui ya watu na ya wanadamu na malaika ni shetani. Na huyo adui ndiye aliyeteremsha nini? Qur'ani aliyempea Muhammad. Lakini pale alimtudanganya ati ni nani? Ni Jibril. Muhammad mwenyewe anasema ni shetani. Kwa hivyo Muhammad tunamkataa. Wale ambao walimpa utume wanajulikana ni wakina nasi. Mungu hakumtuma, hakumchagua. Naomba andiko moja, Muhammad kachaguliwa. Asante sana.
Barikiwa mwalimu.
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Tumeelezwa sawa sawa na maandiko, na kwa sababu amesimamisha hoja, basi ndugu mwalimu kutoka upande wa Kiislamu, nataka kupatia dakika 25 ili kuweza kufuja ama kujenga hoja hiyo. Unapokuja mkutano huu una sheria zake, na kwa hivyo ni vyema tuweze kuheshimiana na ili mambo yote yaweze kwenda sawa sawa na kwa njia ya amani. Katika mkutano huu, upande huu tumetengea Wakristo, upande huu tumetengea ndugu zetu Waislamu na dada zetu, na haswa katika upande huu wa ndugu zetu na dada zetu Waislamu tumeweka mpaka ya kwamba wanaume wakae pande hii na wanawake wakae pande hii. Kwa hivyo kama we uko mkono huu na sio mwanamke, kwa heshima naomba ili tuweze kuendelea kwa amani, tuteremke pande hii, upande huu wanaume tuteremke pande hii kwa heshima tafadhali. Hiyo ni sheria ya mkutano huu, na ili Tuendelee. Na kwa hivyo nitapea mwalimu kipaza sauti wakati nitaona ya kwamba wakina dada zetu wamepewa heshima yao. Na asante mwalimu, nakupa dakika 25 kuanzia sasa.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Wakristo tunawasalimia na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kana thayo wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ. Kwanza Waislamu tunafaa kusema alhamdulillah, kwa sababu ndugu zetu, mimi nilikuwa nadhani wanakuja wafundishe dini yao nini, kumbe wamekuja kueleza Wakristo kuwa Muhammad ndio mtume anayefaa kwa watu wote. So hawa ni watu wazuri kumbe, wala sina tatizo. Tatizo yao moja tu, kupinda katika ulimi wao au kufahamu ndio hawafahamu. Kusoma kidogo wamesoma soma, lakini kufahamu ndio hawafahamu. Aliyomalizia nayo, hebu tusikize. Na Wakristo tafadhali mtege sikio sana, msije mtu akawaambia hivi hivi mkafuata prrr. Unajua watu wanaona kama Wakristo sio watu wanapenda kusoma, lakini siku hizi Wakristo wamesoma. Hususan ndugu yangu, umekuja territory mbaya, manake territory hii ni ya Mount Kenya, ni ya Gikuyu, ni andu ogi, ni andu moĩ guthoma. So ni watu wanajua kusoma hawa, usiwaone hivi hivi. Ndio ukiangalia viongozi wako wanajua kusoma. 2:97 Qur'an, soma aya vizuri, alafu upige maelezo usikie vizuri, hauwezi kupinda, vitu viko wazi. Safiri.
2:97 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril.
Sikiza, anayemfanyia ushinde malaika Jibril. Ehe.
Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Sikiza, kwa kuwa ndiye amemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
Asiwapelekee Mayahudi.
Asiwapelekee Mayahudi, kwa sababu utume ulikuwa unapelekwa kwa Mayahudi, lakini utume uliondolewa kwa Mayahudi ukaletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sasa? Enda maelezo yake usikie maadui wa Jibrili ni nani, sio shetani. Namna unapopinda ndugu yangu, hii vitabu tuko shule tunavisoma.
Mayahudi katika hila zao.
Sikiza, Mayahudi katika hila zao
za kumkataa Mtume Muhammad,
za kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
Walimuuliza.
Sikiza, walimuuliza Muhammad, walikuja wakamuuliza. Ehe.
Malaika gani aliyekuletea wahai?
Sikiza, wanamuuliza mtume gani anayekuletea wahi? Ne malaika ũrĩkũ ũrakũrehera kĩguũranĩrio? Ehe.
Mtume akasema Jibril.
Mtume akasema ni Jibril. Ehe.
Wakasema lo, huyo adui yetu.
Lo, Sikiza, Mayahudi ndio wanasema Jibril ni adui wao, sio shetani. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Usibadilishe. Mayahudi ndio wanasema huyu Jibril ni adui yetu, sio shetani.
Hatumtaki.
Hatumtaki huyu Jibril. Lakini wewe unakuja unapindua. Siku hizi watu wamesoma kakangu, vitabu viko, internet iko, watu wamesoma. Labda ujaribu jaribu kwingine. Alafu sikiza maandiko yanavyosomwa. 7:15 Mathayo alianza nayo. Hiyo nilikuwa nafuta, alafu nakuja huku. Alafu yeye amekuja vizuri. Kijana mzuri huyu. Amesema hivi, mtume alirogwa. Hii ni kauli ya makafiri. Sasa kauli ya makafiri inatuhusu nini? Makafiri wanaweza sema chochote, hata mimi wanaweza sema ni mchawi. Hii kauli ya makafiri ndio hivyo. Sasa kauli ya makafiri ya nini? Nilikuwa nadhani kuna aya ndani ya Qur'ani inasema mtume amerogwa.
Ipatikane wapi?
Lakini hii huko pakawa. Ai. Oh, nitomenyerire tene. Safiri kaka.
Saba ngapi?
7:15 alianza nayo, usikie.
7:15.
Alafu shida yake haelewi Biblia.
Ni Mganda.
Oh, haelewi Biblia. Ndugu yangu hauelewi. Biblia haisomwi hivyo. 7:15.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Sikiza, Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo, akakata. Akasema, si unaona Yesu ametuonya tujihadhari na manabii wa uongo kama Muhammad. Malizia Biblia ndugu yangu. Teremka chini.
Wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu mkali.
Sikiza, wanakuja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Teremka 21 hapo hapo, pole pole wasikie.
21 inasema
Ni wagani hawa Tajwa usisome kanusu karuka. Rekagia maandiko gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro. Hala, malizia chini.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Sio kila mtu aniambiange mimi Yesu Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile,
Sasa sikiza, Yesu anasema hao sasa manabii watakuja kumwambia Yesu siku ya kiyama, siku ya mwisho. Wanakuja kwa Yesu anamwambiaje?
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Sasa Waislamu na Wakristo tuwe fair. Nani katika watu wanafanya unabii kwa jina la Yesu? Tuweni fair tu. Unajua tusidanganyane. Gĩkĩ ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo, kĩrĩnyaga no gĩakane mwaki. Hii sio maneno ya kucheza hivi. Watu watakuja kwa Yesu anamwambia hatukufanya unabii kwa jina lako. Yesu anawaambiaje hao sasa ndio manabii wanaotajwa?
na kwa jina lako kutoa pepo.
Na kwa jina lako kutoa pepo, pepo toka. Wanaotoa kwa jina la Yesu nani?
Wanataka kusema Waislamu
Ni Waislamu sasa. Sikiza, Yesu anataja vizuri sifa ya hawa manabii wa uongo ni ya gani? Malizia.
na kwa jina lako kufanya miujiza mengi.
Na kwa jina lako Yesu kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitakapowaambia dhahiri,
Yesu atawaambia hawa watu wanafanya unabii kwa jina lake, atawaambia dhahiri, ehe.
yani Wakristo, sikuwajua ninyi kamwe,
Sikiza, Yesu anawaambia ina fair way, sikuwajua nyinyi kamwe. Ehe.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Angalia, takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Sisi hatufanyi unabii kwa jina la Yesu wala hatutoi pepo. Hawa ndio wanatajwa manabii wa uongo 24 24. Niingie kwa Qur'an.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Sikiza, Yesu anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo kati ya Waislamu na Wakristo.
na manabii wa uongo
Nani wana manabii? Hii ni vitu ya macho. Katika Uislamu wapo manabii hao? Nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hii hauwezi kuona Muislamu ameamka niende munabii wa Ngai, hakuna. Anajua munabii wa mwisho ali Muhammad, ali muleki wa Ngai. Sasa turudi, yeye hajui kama Muhammad mtume wa Mungu, hana habari.
Watapataje bana? Ametoka MG 21:107 Al-Karim inasema baada ya billah
21:107 Qur'an. Tuwasaidie. Tuwasaidie, angalia tingisa kuwasaidia.
muhimu 27.
21:107 Qur'an.
Nafika pale haraka upesi.
Kuna mambo ametajataja, nataka niyaguze humu. Alafu kabla unaitafuta, Wakristo na Waislamu tujaribuni kwa upgrade tuwe wasomi.
21 shafika.
Jamaa amekuja hapa, mimi nimemsikiza mwanzo, nilikuwa nimeona mashallah, lakini nilipomsikiza ndio nikamuelewa. Anasema malaika Gabrieli ameenda kwa mtume, anamwambia soma, ikra, anamwambia soma. Sasa akauliza, kwani malaika hakuwa anajua huyu hajui kusoma? Ni kweli mtume hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na hii ni desturi ya mitume wote. Na kwa nini malaika Jibrili amwambie soma? Kwa sababu malaika ndio alikuwa ndio mwalimu wa manabii. Ndio ukienda nasari, mwalimu wa nasari anakuambia soma, kwa sababu haujui ndio ujue. Takbiri Waislamu. Hawa watu wako wapi?
Allahu Akbar.
Hii vitu ni ya kufikiria. Nabii angefundishwa na mtu, yule mtu uende ukazungumze, atasema mimi ndio nimemfundisha. Kama mimi saa hii nazungumza hapa, walimu wangu wako hapa, wanasema mashallah, si unaona huyu kijana tumemfundisha. Ndio wanasema walimu wangu. Lakini nabii akizungumza haitakikani mtu aseme ndio amemfundisha. Ndio wanafundishwa na malaika wa Mungu. Hana habari.
21:107 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Habari 21:107 Qur'an. Chacha wewe, kuna vitu nataka kuporomosha. Ehe.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rahma kwa walimwengu wote.
Hatukukutuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa awe rehema kwa ulimwengu mzima. Yaani hakuna kitu kimebawachwa, zote piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sikiza, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake.
angalia, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake. Kama Yesu ametumwa kwa kabila 12 ya wana wa Israeli, Mkikuyu hayuko, Mjaluo hayuko, Mluya hayuko, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye alipatiwa utukufu na kutumwa kwa ajili yetu sisi sote. Malizia baba.
Inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Peke yake ndiye aliyepewa utukufu, akapelekwa kwa watu wote.
Sasa kama wewe sio mtu, useme basi sio mtume wako, wala hatuna tatizo sisi. Kazi yako, mitume wanatumwa na Mungu, na huwezi wewe kuwawekea namna unavyotaka watumwe. Mungu anawatuma namna anavyotaka, sio wewe namna unavyotaka. Ni venye Mungu anataka. 48:29 Qur'an.
48 Kiziban Arabihe kitaban kartete.
Leo nimekuja hapa tunapromosha vitu, hakuna mambo ya kuenda hivyo wala hivi. 48:29 Qur'an
inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Direct imetaja Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni sawa sawa mtu anakuja, labda umetoka nje, wewe unakuja Kenya, unasema oh, sitambui rais wa Kenya. Ni rais, hata ukikataa is the president. Wewe utabaki pale pale, wewe kubali usikubali, is the president. Sasa wewe mkubali Muhammad usimkubali, yeye ndio mtume. Sasa ni upon you, ni wewe ukubali ama ukatae. Malizia baba.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Utaona wakihurumiana wao kwa wao na kusujudu pamoja kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na Waislamu wanasujudu maturumithagia ũthiũ wao thĩ, Aithĩramu maturumithagia ũthiũ wao thĩ gĩthemba gĩkĩ makĩhoya Ngai.
Inasema utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Wakitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake. Nisomee pia Yesu pia alikuwa akipeleka uso chini, ona Yesu akihoya Ngai aturumithagia ũthiũ wake thĩ. Tuthomere Gĩkũyũ hau.
Muthomere.
Na ti Jesu eika, ona Musa akihoya Ngai aturumithagia ũthiũ thĩ. Koguo ĩno nĩ mĩtugo ya anabii othe a Ngai. Na ũngĩona mũndũ ũtarenda kũhoya ũũ, ndarenda kũrũmĩrĩra anabii a Ngai. Takbir Waislamu. Hamna kwenda hivi, lazima tueleze watu ndio ukweli. 26:39 ibuku rĩa Mathayo rĩrauga atĩa? Jesu agĩthiathia mbere hanini.
Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩkinya nao handũ hetagwo Gethsemane.
Kamũhari ka 39.
39 ĩrauga atĩrĩrĩ, agĩthiathia hanini,
nake Jesu agĩthiathia mbere hanini,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
Ori, nake Jesu agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, Akiuga awa.
akiuga hawa.
Takbir Waislamu. Kumbe Yesu akiabudu Mungu anapeleka uso chini. Muhammad akiabudu Mungu anapeleka uso chini. Musa akiabudu Mungu anapeleka uso chini, kwa sababu desturi ya manabii ibada yao ndio hiyo. Terei andũ ma tũtige igwe wekaga atĩ andũ gĩthemba gĩkĩ. Tuambie watu ukweli ndio huu, wafuate. Acha kuenda ambia watu 25:51 Qur'ani.
25 Kisibana Arabia.
Na hakuna naeka chale gũtirĩ mũtũmwo ũrĩkũ kana ũrĩkũ arĩa matũmirwo nĩ Ngai. Ibrahimu ahoyaga agĩturumithagio ũthiũ thĩ. Na twĩna maandĩko haha tena, twĩna Bibilia njega mũno ya Gĩkũyũ, andũ maraigua rũthiomi rwao.
Ishirini na ngapi?
25:51.
25:51.
Tuga gĩkĩ ti gĩcuho gĩa gũcuha nakĩo kĩrĩ nyaga ĩno gĩakane mwaki. Kaeni tu hivyo hivyo. Safiri wewe.
25 ngapi?
51.
25:51. Baada ya billahi minash shaitani rajim.
No mũhaka tũhe andũ mbũgũ iria ciagĩrĩire, ti gũtwaraga andũ gĩthemba gĩkĩ kana gĩkĩ, kana kũmenithania andũ na ndini iria ingĩ. Ĩra andũ wega wa ndini yaku nĩguo moke thĩinĩ wa ndini yaku, tiga kũrumaruma ndini cia andũ ciakĩ. Korwo we nĩ ũretĩkia wĩna marĩ, ndũkĩmere ũma ũrĩa wĩnaguo, ũrakĩruma ndini cia andũ ciakĩ. We sema tu ukweli, nina ukweli huu na huu, dini yangu ni hivi na hivi. Wacha kutukana dini za watu, hiyo ni fitina. Na Kenya hatutaki fitina, tunataka amani.
Inasema
na wacha kupinda pinda ulimi. Sema tu ndio ukweli. Safiri.
Na kama tungelitaka,
sikiza, Mwenyezi Mungu anasema na kama tungelitaka
tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao.
Kila mji wangeletewa mwonyaji wao. Kama Kenya wapi wangeletewa mwonyaji wao?
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Yani Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu wote. Awe ni mtume wa Mungu. Tutihoyaga Muhammad. Muhammad ni ndungata ya Ngai. Hatuabudu Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Na tunafuata yale yaliyoandikwa katika vitabu.
Sio tuacheni kutafuta mambo mengine, wala fitina sio nzuri. Najua naangalia angalia vitu vingine alikuwa anataja, naziacha tu. Naangalia tu. 72:1 Qur'ani.
72:1 Qur'ani, bali a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tathikĩrĩriai wega mũno Akristo.
71.
Ndungata cia Ngai. 72:1 Qur'ani.
Sema, imefunuliwa kwangu kundi moja la majini.
Sikiza, angalieni namna zinavyopindwa dini. Ati kundi moja la majini.
Nilisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Angalia, kundi moja la majini lilisikiza Qur'ani likasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Mwalimu akakata hapo akasema, angalia, Muhammad alitumwa kwa majini. Hana elimu nayo, hana habari, hana habari. Hajui katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na shetani, hana habari. Anasema Muhammad alisilimisha shetani, hajui katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa shetani, Yesu hakusilimisha, akamwacha. Hana habari ndugu yetu.
Apewe.
Tumpatie ama tumwachie?
Tumpe bwana.
Tumfundishe tu. Sasa tumfundishe 6:70 Yohana baba. Tumfundishe.
Hii mpya hajaona.
Asinde akisema, Muhammad, sikiza. Yesu anasemaje?
6:70. 6
70 kitabu cha Yohana baba.
Oh, kidogo.
Alafu ukitaka kujua, angalieni Waislamu, sisi tunajiamini, hatuna lete sijui Mayunga, lete nini,
lete sijui lete sijui maisha ya Mtume Muhammad.
Ũngĩenda kũmenya mũndũ wa ma, mũndũ wa ma athiaga straight. Ũngĩkorwo ndaraiganĩra na Qur'ani na ndaraiganĩra na Biblia, no mũhaka arehe tũmaũndũ tũngĩ gũkũ kando, menya he kaũndũ arahitha. No ĩkorwo nĩ mũndũ wa ma rĩ, angĩrakwĩra maũndũ marĩa me kĩguũranĩrio-inĩ, marĩa me kĩrĩkanĩro, akwĩre maya nĩmo me kĩrĩkanĩro. No mũhaka retei, retei, retei.
Ndio tosheke. Yesu akajibu.
Na wamenya mũndũ ũngĩthiĩ na mũndũ mũcindane ona ũngĩkorwo nĩ MCA kana kĩ ũmũhote, athiĩ anjagia kuga ĩ anga nĩ ndekirwo, ĩ ndekirwo, no mũhaka areharehe tũmaũndũ na nĩ kũhotwo ahotirwo. Tũmaũndũ tũtũ tũngĩ nĩ tũingĩ twakĩ. Safiri.
Inasema Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara?
Yesu anasema mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu 12?
Na mmoja wenu ni shetani.
Na mmoja wenu ni shetani. Teremka chini.
Niteremke? Alimnenea Yuda.
Sikiza, hapa tuna pointi nataka mpate sana Wakristo. Inasemekana Yesu amechagua wanafunzi 12 na mmoja wao ni shetani. Mwandishi anaendelea anasema hapa alimnena Yuda
mwana wa Simoni Iskarioti.
Nataka mtu mmoja akuje hapa, msomi wa Biblia, ameenda Bible theology, anitolea andiko moja Yesu asaimuita Yuda shetani. Yuda hakuwa shetani, Yuda aliingiwa na shetani. Lakini Yesu anasema katika wanafunzi wangu 12, mmoja ni shetani. Na mimi naweka challenge hapa, kupatikane mtu mmoja anitolee mahali Yesu asaimuita Yuda, we Yuda ni shetani. Lakini kuna yule aliyeitwa na Yesu shetani. 16:23 baba.
16:23 Mathayo.
Kama kuna shetani alisilimishwa basi ndio huyu. Sio sisi baba.
16.
Msitulaumu.
Anafurahi. Baba hapa anafurahi.
Hakuna mambo ya kwenda
anasikia raha duniani. Yaani unampa raha. 16.
16:23 baba.
16:23 Mathayo inasema, kwa unasoma haya maandiko. Akageuka akamwambia Petro.
Sikiliza, kahinda kau rerwo Jesu augire anga nĩegũthiĩ Jerusalemu agekwo atĩa na atĩa. Petro akĩmwĩra ĩhĩ gũti maũndũ maya matingĩkũnyita, hii mambo hayatakupata. Yesu unaambiwa aligeuka akamwambia Petro, alimwambia nini?
Nenda nyuma yangu shetani.
Sikiza, Yesu amemwita Petro direct shetani. Nataka andiko moja wapi Yesu alisema Petro sio shetani? Na kama kuna mtu basi alisilimishwa basi ndo hawa. Takbiri Waislamu.
Allahu.
Kwa sababu Muhammad alikuja kuwasilimisha hawa watu wabaya waje kwa uzuri. Hana habari. Anasema shetani alisilimisha, hajui shetani gani.
Kumbe ni Petro.
Hajui. Na wale ambao hawakusilimishwa, ilibaki kidume mmoja anawatumia tumia. Huko ndio naweka nyundo tu, huko nitakuja. Yaani watu badala wapelekwe Mungu awafundishe, walikuwa wakipelekwa kwa shetani awafundishe. Usikanyage huko baba.
Usikanyage huko.
Nataka kwanza
tumdadisi anapokuja.
Pole pole baba. Faida ya kumfuata Muhammad gani? Qur'ani 3:31. Takbiru Islam.
Allahu Akbar.
Ũmũthĩ andũ no mũhaka mamenye mahali ĩrũgamĩte. Muhammad nĩ ndungata ya Ngai. Tugaga nĩ wetĩkia na ngoro yaku na kumbũra na kanua gaku Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, ndarĩ mwana, ndaciarire na ndaciarirwo. Na nĩma Ngai wa Kĩrĩnyaga ndaciarire na ndaciarirwo. Na ũngĩkorwo kwĩna athuri haha mangiuga Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ aciarirwo na nĩ aciarire, moke haha manjĩre nĩ moraria maheni. Ngai wa Kĩrĩnyaga ndarĩ na mwana. Mwana ũyũ twareheirwo nĩ Ngai, andũ mokire na maũndũ mao magĩtũrehera mwana, makiuga Ngai nĩ arĩ mwana, na Mũgo wa Gĩbirũ nĩ akananĩtie. Ndutura icio njerũ cioka, rũmĩrĩrai maũndũ mega, no ũhoro wa kĩgongona kĩao tiganai nakĩo. Unaongea lugha zote ama kumewekwa nini? Ama mbona watu wameanza kunini hivi? Lugha ni ya Kenya.
Hao ni Wakristo, Wakristo wa Jumamosi ndio wanaleta nini? Wakristo
Hii ni Kenya. Kenya mtu ako na freedom ya kuongea his tribe, ndio tukazaliwa na tribe yake. Mtu akitaka Kijaluo ongea, ama tena kumeingia ingia tashwishi. Ni public na public tunaongea Kikuyu kwenye Nyahururu. Inajulikana. Central Province ukiongea sijui inauma nini tena. Takbir Waislamu.
Wakushikia muda wako.
Takbir Waislamu. Muda wangu tena mwenyekiti. Lugha tumeumbwa nazo na Mungu, tena ametupa lugha moja. Nĩkĩ mũtũmeneire kwaria rũthiomi rwitũ? Karwĩna thĩna ũrĩkũ? Katwarumire ũ? Hai! Hai! Hai, basi, basi. Naona na nitawapiwa, hebu kata muda wangu.
Shikilia muda kwanza. Patia mama mic, anataka kuongea.
Kama anataka kuongea basi aongee. Mtu akitaka kuongea yake aongee hivi, kaĩ ithuĩ Agĩkũyũ twarumire ũ? Yaani twaria rũthiomi rwitũ nĩ mahĩtia. Mimi nashangaa, tusidanganyane. Hata wanasiasa wakija kwa politics wanaongea lugha yao, lugha haijakatazwa Kenya. Tusidanganyane. Sasa tukiona ukweli unataka kudhihirika, tusiweke fitina. Kabisa, kama husikii utasikia kwa Kiswahili.
Hebu simamisha kwanza mkutano kwanza, tunaona kidogo.
Maana nimeona sasa ndio hivyo, kama hamtaki niongee ndio hivyo.
Mwenyekiti ashikilie muda mwalimu. Sasa kama unapiga kelele mtakaje?
Siongee, ndugu yangu, na naonanga hata wanasiasa wakija sehemu wanaongea lugha yao, hakuna makosa katika Kenya. Maadamu hujatukana mtu wala hujakejeli mtu, na sijatukana.
Okay, nimesimamisha muda tafadhali. Umepewa dakika 25 uweze kusimamisha hoja ama kufuja ile ilikuja. Yeah. Na sasa sijui kuanza kujibishana na wasikilizaji, sioni haja. Na ni kweli pengine niseme hivi, tafadhali, mwalimu ni mgeni hapa na huenda hakuwa amejua ya kwamba tumesimama hapa kabila mbalimbali, lugha mbalimbali, na zote tumekusanyika hapa ili tuweze kupata ujumbe. Sio ujumbe kwa Wakikuyu peke yake ama Wakale ama Wakisii. Na kwa hivyo ndugu, nakusihi, mkusanyiko wa watu hao wote wanahitaji ujumbe. Kama itawezekana, uongee kwa lugha ya taifa kama vile tumezoea tangu tulipoanza. I think hauta provoke watu kuuliza. Na yule ambaye amesema, sidhani alikuwa na ubaya, juu hakusikia neno lile ulisema, aseme amekerwa, lakini ni vile amepitwa.
Na utamu.
Ni kupitwa, amepitwa na kile ambacho pengine umesema, na ndio sababu anasema ongea Kiswahili na mimi nipate hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu, nakusihi tafadhali, iwe ni sheria katika mkutano huu, tutumie lugha ambayo itapokelewa na watu wote. Hebu endeleza, ulikuwa umebakisha dakika 3, malizia ndugu.
Nishaelewa, lakini I'm a professional teacher. Nikiongea kwa lugha yangu natafsiri kwa Kiswahili, watu wako hapa wanaelewa. So, lakini Kenya hakuna mtu anakandamizwa kwa lugha yake. Na mimi nitalete mkutano hapa. Baada ya hawa wakitoka nitalete tena, napiga na lugha, watu waelewe ukweli. Maanake kila lugha tumeruhusiwa kwa Qur'an. Tunaambiwa bora tu usitukane watu. Na sijatukana. Wako hapo watu wananielewa kwa lugha, wangesema umetukana na hiyo lugha. Wazee wako wangeniambia umetukana, sijatukana mtu. I'm just speaking, na ndio Mungu ameniumba. Ama ni makosa mtu kuwa lugha aliyoumbwa na Mungu kuongea? Sijaona makosa. So nimeongea tu, na ndio tumeletewa Biblia, kuna ya Kikuyu nikasoma kwa sababu imeandikwa hivyo. Mimi sio mimi mbaya. So sijui, takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Ndio hivyo inafahamika, hakuna shida. Sasa turudi pande hii baba. Sielewa kabisa. Kila kitu unajua dawa pia inaingia, ndio hivyo. Ama namna gani? Dakika 2. Dakika 2 nyingi sana. Dakika 2 nyingi sana. 13:43 Qur'an. Tuwafunze watu.
13:43 Qur'ani. Inasema, 13:43 baada ya billahi minashaitani rajim. Bismillah.
Naam.
Shafika pale 13:43 inasema hivi, na wanasema waliokufuru,
Lakini mkutano hakuna shida, Kiswahili tutatembea pia.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Na wana alafu we nani? Nimekumbuka kitu moja. Swali nauliza, hawa Wakristo wanasikia Kiarabu? Maanake kuna jamaa hapa huyu aliongea Kiarabu hapa. Mbona hiyo haina shida? You know, we are seeing takbir wa Islam.
Allah.
Tunaona tu aliongea Kiarabu. Wakristo hawakuongea.
Na kila siku wanaongea.
Lakini mimi nikiongea ni makosa. Unajua saini zinaonyesha. Because alikuja kuongea Kiarabu hapo, Wakristo kimya, Waislamu kimya, lakini mimi nikiongea ni makosa. Ya Waislamu makosa, yao iko sawa. It's not fair my friend.
Sema.
Hiyo tumeelewa. Wacha tuachie muda hapo, lakini tutaelewa.
Tumalize.
So mimi nikiongea, wao wanaongea Kiarabu, Wakristo nao waje kutoka nje watuambie ameongea nini. Hawajui, lakini kwa sababu ni mtu wao is good. Lakini mimi nikigusa tu kidogo is bad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuelewa.
Waislamu takbir.
Sawa sawa sawa. Okay. Sawa sawa, hakuna shida. Ndugu zetu Waislamu wameenda kuswali kwanza, alafu wanarudi na mambo yote yatakuwa sawa sawa. Kweli siku ya leo tulikuwa tumeambiwa mambo yatakuwa kifumbi, na ni hivyo ilivyo. Tutaendelea, Wakristo siende.
Mada ya Waislamu tumemaliza. Sasa tunaingia katika mada nyingine ya pili.
Okay, asante, nashukuru. Ili mwalimu aendelee, ni vyema tuchukue muda huu pengine kuendelea na ile mada, na bado naweka jambo hili wazi, na I'm serious when I'm asking this question. Kuna mtu ambaye amelazimishwa kuja kusikiza mkutano huu? Wangapi wamekuja hapa kwa hiari? Hebu nione kwa mkono. Asante. Niulize swali la pili. Wangapi wanafurahia kusikiza mafundisho haya? Asante. Hakuna mtu amelazimishwa, na pia okay. Tumeinua mikono kusema ya kwamba hakuna ameshurutishwa, hakuna anayelazimishwa. Ikiwa unachukizwa na lolote, si ni afadhali kuondoka? Kwa hivyo tutaendelea, na hapa tunawasihi, kwa sababu jambo hili linaweza kuonyesha wewe ni wa mrengo gani. Ukiwa na jambo hili limefundishwa, pengine unataka liwekwe kwa njia ambayo utaelewa, ama pengine unapinga. Sisi tunafanya hivi kwa njia ya kipekee sana. Tunakupatia nafasi hapa na kipaza sauti. Lakini mambo ya kusema ya kwamba unaenda kuripoti kwa polisi, kusema kweli, huo sio ungwana. Okay, kuna mtoto amefutiwa huko juu kwenda kusikiza kwa juu, lakini sasa ameondolewa kuwa safe. Kwa hivyo ndivyo, huo ndio naona ulio ungwana. Huo ndio ungwana ya kwamba kama una mwalimu katika kanisa lako na imani ambayo pengine unaona, leta hapa ili tusikizane, kwa sababu hakika ni neno la Mungu linatusukuma tupige sauti, tuonye watu uovu wao. Na uovu huu ni gani? Kama kwa kweli ninashuhudia watu wanaenda kinyume ya maandiko, jukumu langu ni kuja hapa nikuambie, ili siku ile ya kiyama usije ukasema kama ningaliambiwa singalipotea. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, nakukaribisha ili tuendelee.
Haya, kwanza kuna kitu moja, na hiyo jambo limenikujia wakati Muislamu ameongea, eh? Na hili jambo kwa sababu tumebaki sisi ni watu wa nyumba moja, hii tunaweza kuizungumzia tukiwa pamoja. Akasema hivi, kanisa la SDA hawaweki msalaba juu ya msalaba, juu ya kanisa. Si wamesema hivyo? Si wamesema? Na ni hivyo, na si uongo. Kweli hatuweki. Lakini kwa nini hatuweki? Biblia inakubali tusiweke. Msalaba ni nini? Wakati Biblia inapozungumzia msalaba, inazungumzia nini? Nataka tuzungumzie huyo msalaba kwa dakika dogo, alafu kama kuna mtu atakuwa na dukuduku Ama anaweza akauliza swali atakalia kwenye kiti. Biblia haijakubalia mtu yoyote achukue bao aweke kama ni msalaba, aweke kwa kanisa ama kwa kaburi. Biblia haijakubali. Kwa nini? Kwanza, msalaba ni nini? Biblia inatamkaje? Wakorintho wa kwanza 1:18.
Kwa sababu neno la msalaba
Ndiyo, kwa sababu neno la msalaba
kwao wanaopotea
kwao wanaopotea ndiyo,
ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Sisi kwetu tuliookolewa, bao haibaki, msalaba haibaki bao. Msalaba inabaki nguvu za Mungu. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu za Mungu. Kwa nini mimi nisibebe bao? 21 22 Torati. Siwezi beba bao. Mimi bao inisaidii lolote. Hata saa hii nikachora kamsalaba hapa kwa nguo, mimi haikanisaidii hapo kwa msalaba, kwa sababu msalaba iligeuka si bao sasa. Bao ilikuwa inatumika zamani, si saa hii. Soma usikie.
Inasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Ndio, ikiwa mtu ndio, Unaona, kuweka watu juu ya miti kuwasulubisha sio Yesu alianzisha. Hiyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Yoyote amefanya dhambi anatundikwa msalabani. Ilikuwa ni sheria hiyo. Na Yesu wakati alipokuwa anasulubishwa, hakuwa amesulubishwa pale Golgotha akiwa peke yake. Yesu alisulubishwa pamoja na wezi wawili, mmoja pande hii na mmoja pande hii, na Yesu katikati. Wote walikuwa na misalaba. Sasa wewe ukifika Kalvari utabeba bao ama Yesu? Utabeba bao ama Yesu? Ndio Yesu sasa anaitwa Neno. Yesu ndiye anaitwa Neno. Sasa kwa sababu Yesu ni Neno, anafaa kukaa nje ama ndani? Wakolosai 3:16.
Wakolosai 3:16.
Hata ukaweka kwa kanisa msalaba, ukaweka kwa kaburi msalaba, lakini Yesu hayumo ndani, ni bure. Msalaba ikusaidii kitu. Hiyo ni bao tu. Hiyo ni kuni, unaweza ukachaka hivi ukaota moto.
Neno la Kristo, na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo Kumbe neno linakaa wapi?
Ndani.
Na hiyo neno limeitwa msalaba.
Msalaba.
Likae wapi?
Ndani yetu.
Sio nje, ndugu zangu wa Kristo. Msalaba kwenye Biblia si bao. Biblia inatangaza msalaba ni neno. Watu wote ambao wana neno ndani yao, hao ndio ambao wana msalaba. Lakini kama wewe una bao lakini neno hauna, ni bure tu. Kwa hivyo kama kuna mtu ana swali pengine kwa hiyo mada ya msalaba, anaweza akakalia kwa kiti akauliza. Unaweza ukasema si hivyo, pengine wewe uko na ujumbe mwingine. Hatuwezi kukataa, tutakusikiliza tu. Kuna mtu kama huyo? Tunapoendelea kuingia kwenye mada nyingine ya pili, mada ya leo ambayo tulikuwa tumeiweka ni mahakama kuu ambaye Mungu ndiye hakimu. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Hapa Kenya tuna mahakama kuu, na hiyo mahakama kuu, yule ambaye ni president wa hiyo mahakama anaitwa Maraga. Wakati kulipigwa kura na ikasemekana kura imeibiwa na kadhalika, kesi ilipelekwa kwenye mahakama kuu ya Kenya na ulimwengu mzima ukawa unatazama hiyo mahakama. Unaona ukweli? Nyinyi nyote vile mko hapa, kila mtu alikuwa anaenda nyumbani TV, mahakama itaamua aje. Sasa tusizungumzie mahakama kuu ya Kenya, tuzungumzie mahakama kuu ya Mungu akiwa hakimu. Hili ni jambo ambalo liko kwa Biblia. Tutaona kesi itaamuliwa aje na ni nani ataamua hiyo kesi. Ndio mada ya siku ya leo, kwa sababu hatuna swali ya msalaba. Inawezekana tumeridhiana hiyo. Tumeridhiana ya kwamba msalaba si bao. Hiyo tumeridhiana, maana hakuna swali. Sasa nataka niingie kwenye hukumu. Mahakama kubwa ambaye Mungu ndiye hakimu itaamua kesi namna gani? Naomba unipe Danieli 7:9 hadi 10. Danieli ni nabii, alionyeshwa katika roho jinsi ambavyo Mungu atakavyoamua kesi.
Tuambie habari.
Inasema 7:9 hadi 10, kitabu ni cha Danieli.
Inasemaje? Ndiyo.
Inasema hivi: Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Aha. Ndiyo. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku,
na mmoja aliye mzee wa siku Ameketi.
ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Aha. Ndiyo.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Ndiyo. Safi.
Moto mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Mto kama moto. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Tupe habari.
Hukumu ikawekwa,
Hukumu ikawekwa,
na vitabu vikafunguliwa.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba Danieli anaonyeshwa mahakama hii ikianza kazi, na tumeonyeshwa kuna mzee wa siku ambaye amekalia kwenye kiti, lakini hayuko peke yake, ana mashahidi wengine maelfu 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 wengi ambao ndio mashahidi wa vile hii kesi itakavyoamuliwa. Yule ambaye anahusika kwa hii kesi, ambaye anashtakiwa kwa hii kesi ni mimi na wewe. Mwenye anakuwa ni hakimu ni Mungu mwenyewe, ndiye anaitwa na Daudi mzee wa siku. Kwa nini? Hana mwanzo wala hana mwisho. Ndiyo Mungu anaitwa mzee wa siku, na ndiye amekalia kwenye kile kiti. Danieli akaona ya kwamba kiti kimewekwa, mashahidi wamekaa na vitabu vikafunguliwa, hukumu ikaanza. Kwa hivyo hukumu hii haitaanza bila vitabu. Kwa hivyo tukubaliane ya kwamba mbinguni kuna vitabu vinaandikwa, na kama vinaandikwa, vinaandikwa nini? Hiyo weka swali kwa akili yako, tutaangalia kwa maandiko. Tuulize Yohana wa Patmo, wewe Yohana, ulipopewa ama ukaonyeshwa mahakama hii, wewe uliona nini? 20:12 Ufunuo tupe habari.
Inasema 20:12, kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema hivi: Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Ndio. Yohana anasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa.
Yohana naye anasema niliona bado vitabu vikifunguliwa,
Na kitabu kingine kikafunguliwa ni cha uzima.
ambacho Subiri. Kwa hivyo kuna vitabu tumeona, lakini kuna kitabu ambayo tumeambiwa ni cha uzima. Kwa hivyo kwanza tuweke hizi vitabu vingine kando, tushughulike na hiki cha uzima sasa. Hiki cha uzima ni nani na nani anaandikwa, ili tuangalie kama wewe umo ndani ama kama mimi niko ndani. Biblia itasema wale ambao wanaandikwa ni akina nani. Kwanza tumuulize Yesu. Yesu, wanafunzi wako ambao ulikuwa nao uliwaambia wanaandikwa kwa kitabu hicho kwa nini? Luka 10:20 Ehe,
Inasema 10:20, kitabu ni cha Luka.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Ndiyo. Lakini Hawa ni wanafunzi wa Yesu, waliwatuma waende wakahubiri. Walipoenda kuhubiri, mapepo wakawatii. Wakienda wanaambia mtu ambaye ana pepo, toka kwa jina la Yesu, na pepo anatoka. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakarudi wakamwambia Yesu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambiaje? Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Ehe.
Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Bali ndio Kumbe furaha yao, Yesu aliwaambia furaha yenu kubalini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Vile mlivyoenda kazi, majina yenu direct iliingia. Kwa hivyo watu ambao wanahusika kwa kazi ya Mungu inawahusisha kuingia kwa kitabu cha uzima majina yao. Hiyo ni kwa mujibu wa Yesu alivyotamka. Tumuulize Paulo, wewe Paulo, nawe wale ambao mlikuwa mnahubiri nao uliwahakikishiaje? Naomba unipe kitabu cha Wafilipi 4:3. Paulo naye akasema yale yale Yesu aliyasema.
Inasema 4:3, kitabu ni cha Wafilipi.
Mtupe habari.
Naam, nataka na wewe pia mjoli wa
Naam.
Nataka wewe pia mjoli wa kweli
uwasaidie wanawake hao,
uwasaidie hao wanawake, kwa maana
kwa maana walishindania injili pamoja nami,
walishindania injili pamoja nami, na Klementi naye, na wale wengine
na Klementi naye, na wale wengine, waliotenda kazi pamoja nami,
waliotenda kazi pamoja nami, rudia,
ambao majina yao, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
maliza, Haleluya, Yaani hawa watu wanahakikishiwa, wanaambiwa vile tulivyofanya kazi ya injili, majina yetu yamo ndani ya kitabu cha uzima.
amen.
Kwa hivyo wakati wewe unapohusika kwenye kazi ya injili, wewe unaingia direct kwa vitabu vya mbinguni, tena kitabu cha uzima. Usije ukakaa duniani wewe unakaa tu kwenda kurudi kulala. Unaona nini? Kama kuna kitu shetani ameweza dunia hii ni kuwazuia watu wasiende kwa injili. Amewazuia kwa njia gani? Watu saa hii wanapelekwa na shetani na kama na remote. Kwa nini? Wewe unaamka asubuhi unakuja kwa harakati zako za kutafuta mkate wa kila siku. Ukiingia kwa nyumba umenunua TV kikubwa pale, katika ile TV unaletewa kipindi hiki, ukimaliza hiki unaletewa hii, ukitoka kwa hii inakuja hii, ukimalizia ni kulala. Hata unamalizia tu ombi ya kulala, hata unashindwa kumalizia, unalala hata kama hujaomba. Baadaye unaamka asubuhi unakuja kwa kazi. Wewe kazi yako ni kukuja kwa kasi kwa nyumba, kwa kasi kwa nyumba. Hakuna siku unatega kuhusika kwa kazi ya Mungu. Ndugu yangu, uko katika hatari. Hiyo ni pointi ya kwanza, imetoka kwa maandiko. Sasa tunauliza, kwa maana Yesu ameahidia hawa watu uzima, vitabu vingine ambavyo tunaona ziko mbinguni ni vitabu gani? Kwanza nipe kitabu kinaitwa Malaki 3:16. Hapo kuna kitabu kingine ambacho kiko mbinguni, tuangalie kinaandikwa nini. Nini kinaandikwa kwa hiyo kitabu? Sababu hiki hakiandikwi majina ya uzima. Tupe habari tusikie.
Ndipo wale waliomcha Bwana,
ndipo wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao,
waliposemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza akasikia,
naye Bwana akasikiliza akasikia,
na kitabu cha ukumbusho,
na kitabu cha ukumbusho
kikaandikwa mbele zake.
Kwa hivyo kuna kitabu kinaandikwa mbinguni cha ukumbusho. Nataka niwaambie ndugu zangu wasikilizaji, kama tunaweza ondolewa hii anga ambayo imetufunika tuweze kuona kazi ambayo inaendelea mbinguni, hawezi kucheza kwa hii dunia, kwa maana malaika wa Mungu hawana nafasi ya kupoteza. Wao kuanzia 24 hours wako katika shughuli ya kupeleka ripoti ya watu wa dunia hii. Yale ambayo unafanya mazuri, yale ambayo unafanya mazuri hayapotei. Kilio ambayo utalia kwa ajili ya kazi hii unavyoona. Unaona vile Waislamu watuibua hapa. Sisi wacheni niwaambie, yote haya tunaandikiwa. Tunaandikiwa. Ndivyo unavyoona Nehemia. Nehemia alimwambia Mungu, usisahau fadhili zako nilizotenda. Nehemia 13:14. Nehemia alijua ya kwamba Mungu huandika, malaika wa Mungu huandika matendo ambayo wanadamu wanafanya mazuri duniani. Yote hayapotelei, inaandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Soma usikie.
Unikumbukie hayo e Mungu wangu,
unikumbukie hayo ewe Mungu wangu,
wala usifute fadhili zangu,
wala usifute fadhili zangu
nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Unaona, Nehemia anamwambia Mungu, nikumbukie, usifute yale ambayo nilitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, usifute, nikumbukie. Siku nitakayofika kwako nikumbukie hiyo, mimi unikumbushe ya kwamba nilifanya, usisahau. Kwa hivyo hiyo ni kitabu cha ukumbusho cha male mazuri unatenda duniani. Wewe ulienda ukasaidia mtu yatima, ulienda ukasaidia mnyonge, ulienda kuona wafungwa, ulienda kuona watu hospitali, ulijenga makanisa, ulishughulika na kazi ya Mungu. Kwa mfano kama hii mashini yetu hii tunatumia, Mtu ambaye alienda kwa duka alinunua 120,000, simsifii, lakini haijapotea hivyo, inaandikwa. Mungu atakumbusha yeye, hii ulinunua ilifanya ABCD, inaandikwa kwa kitabu cha ukumbusho ya yale ambayo ni mazuri, lakini kuna kitabu cha ukumbusho cha mabaya. Mabaya haya ni akina nani? Kwanza nataka niangalie yale yote ambayo umeongea leo yamelala kwenye kitabu, yale ambayo umefikiria leo yamelala kwa kitabu, yale ambayo umetenda leo yanalala kwa kitabu. Tuulize Biblia kwanza, tuulize ya kuongea yanaandikwa ama haiandikwi? 12:36 hadi 37 Mathayo. Hiyo ni ya kuongea, hiyo uchunge. Unapokuwa unajiandaa kwenda mbinguni, usipayuke payuke, usitoe maneno maneno hivi hivi, chunga, yote yanaandikwa. Udhubutu tu kukosa msamaha utayafesi. Soma.
Basi nawaambia, kila neno anenalo, kila neno lisilo maana
Basi nawaambia, kila neno lisilo na maana
watakalolinena wanadamu,
watakalolinena wanadamu,
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Ndio, kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako Kwa hivyo tukubaliane ya kwamba maneno unayoongea itakuhukumu.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa hivyo chunga kupayuka payuka, chunga kuongea maneno ovyo ovyo, kwa sababu malaika wa Mungu wanapeleka ripoti, inaandikwa mbinguni, itasomwa siku ya hukumu. Hiyo ni kuongea. Matendo nayo yale ambayo ulitenda yataingia kwenye kiti cha hukumu, yataandikwa kwenye vitabu. Naomba unisaidie kitabu cha Mhubiri 12 aya yake ya 14. Mungu anasema hata matendo, aidha ulijificha ukafanya vizuri, aidha ulijificha ukafanya mabaya, hauhepi, utayafesi. Soma
12:14.
kitabu cha Mhubiri.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi,
Kwa maana Mungu Mungu ataleta hukumuni kila kazi,
pamoja na kila neno la siri,
na pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
Unaona, yote ambayo ulitenda, aidha umejificha, likiwa baya ama likiwa mzuri, siku ya hukumu utalifesi. Kwa hivyo matendo yanaandikwa kwenye vitabu, na ndiyo Biblia ikasema hiyo, wakati nilipoona ya kwamba kesi imeanza, niliona vitabu. Sasa kama vitabu vinaonekana, vimeandikwa nini kama si hii mambo? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Lakini itakuwa inaandikwa nini kama sio hii habari tunaona? Tumepata ya kwamba maongeo yanaandikwa, yale ambayo uliyatenda yanaandikwa, ya kufikiria. Sasa wewe unafikiriaga lakini haufanyagi, wewe unafikiriaga lakini haufanyagi. Mafikirio hayo yako utayafesi. Kwa nini? 4:5 Wakorintho wa kwanza ndiyo
inasema 4:5, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ehe.
Basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake,
Basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake,
hata ajapo Bwana,
hata ajapo Bwana
ambaye atamulikisha
ambaye atayamulikisha
yaliyositirika ya giza,
yaliyositirika tena ya giza, na kuyadhihirisha
na kuyadhihirisha, mashauri ya mioyo.
Unaposikia mioyo, si hapa. Unajua kuna watu wanasemaga moyo ni hapa. Hii moyo hata ukaenda kwa maiti ukamchinja utampata naye. Biblia ikiita moyo si hii. Hii ni ya kupiga damu hivi. Biblia inaposema moyo ni hapa. Akili. Akili ndiyo moyo Biblia inazungumzia. Kwa hivyo, kwa sababu akili, mguu inafanya kile akili imekubali, mkono inafanya kile akili imekubali. Stage ama engine ya mwanadamu ni hapa. Na wakati unapoona shetani na Kristo hawapigi achukue mguu. Shetani hawezi ng'ang'ana na mkono yako. Shetani hawezi ng'ang'ana na mguu. Akili. Kwa sababu akili ni nini?
4:23 Methali.
Inasema 4:23, kitabu ni cha Methali.
Hey. Hey.
Biblia inasema hivi, 4:23 nimefika, inasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
Inasemaje? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
akilini hapo ndiyo uzima unapatikana. Kwa maana wewe uende ukanywe pombe, akili ndio kulianza. Wewe uende ukatafute mke wa mtu, akili ndio ilianza. Wewe uende ukaibe, akili ndio inaanza. Lakini kama akilini Yesu atakaa hapo, wewe uzima ni garanti. Wewe uzima ni garanti. Ndivyo Biblia ikasema, mawazo yale watu waliofikiria watayaliona, Mungu atayadhihirisha. Hiyo ni mawazo. Sasa hebu nisaidie Mhubiri 11 yake ya 9. Vijana sasa. Vijana wanaona ya kwamba hatuwezi tukaokoka saa hii kwa sababu tuko na muda wa kukaa kaa duniani. Wacha nikunywe bangi, wacha nifute sigara, wacha nifanye hii, bado mimi ni kijana. Sasa Mungu anakuambiaje kijana? Soma usikie.
Wewe kijana, ufurahie ujana wako,
Wewe kijana, ufurahie ujana wako,
na moyo wako ukuchangamshe
na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako.
siku za ujana wako, ukazitende njia za moyo wako,
Wewe endelea kufanya njia ambazo zinatoka akilini mwako
na katika maono ya macho yako,
na katika maono ya macho yako, lakini ujue
lakini ujue wewe ya kwamba,
wewe ya kwamba kijana,
kwa ajili ya hayo yote,
hayo yote ambayo unayafanya,
Mungu atakuleta hukumuni.
utaingia kwenye kiti cha hukumu na utahukumiwa. Wewe fanya yote ukijua hukumu iko na kila mmoja anaingia. Sasa hukumu hii inaweza ikawa watu wengine. Kwa mfano, kuna watu ambao saa hii wanasema ya kwamba wakati Yesu alikuja sheria ilikwisha, hakuna sheria, tuko muda wa neema, kwa hivyo sheria hakuna. Naomba niulize swali. Ugali iko na sheria, na sheria ya ugali ni hii: weka maji kwa jiko ichemke ndio upike. Wewe sema hakunaga sheria, ni neema, uweke maji isichemke upike, utakula? Na kama sheria ya ugali ukivunja huwezi kula, ya Mungu ndio utavunja. Sasa mimi nataka nitoe andiko ya kwamba watu watahukumiwa na sheria. Sheria haijawahi kuisha. Na naomba unipe kitabu cha Warumi 2:12. Hukumu ikafanywa, sheria itakuwa hapo. Sheria itakuwa hapo. Kwa hivyo sheria haijawahi kuisha. Lakini watu ambao wanadai hakuna sheria, sikia andiko.
Inasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria
Hey, wote ambao walikosa wakidai hakuna sheria,
watapotea pasipo sheria,
si ati ya kwamba watapata uzima, watapotea pasipo sheria.
na wote waliokosa wenye sheria,
Wale ambao walijua kwamba kuna sheria na wanavunja sheria,
watahukumiwa kwa sheria.
kumbe hukumu sheria itakuwa. Kwa hivyo leo wewe ukajipata wewe ni mwenye dhambi, kitu ambaye nataka nikwambie 25, 43:25 kitabu cha Isaya. Haya yote umejipata, umeongea, umetenda, umewaza. Dawa ni nini? Soma usikie.
45 Inasema hivi, 45:23, kitabu ni cha Isaya.
23 Isaya. Hey. Ndiyo.
Kwa nafsi yangu nimeapa neno hili, limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi.
Kwa nafsi yangu nimeapa neno hili, hey, hey, ndio, 43:25 ndiyo unasoma.
43:25.
Ndiyo.
Samahani, nilikuwa nasoma 23. Inasema katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki.
Hey, ndio unasoma 43:25.
43:25 Inasema hivi, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe,
Ndiyo. Inasemaje? Mimi, naam, mimi ndiyo ninayefuta makosa kwa ajili yangu mimi mwenyewe,
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Kwa hivyo dhambi hizo zote ambazo wewe umetenda, umeongea, Umefikiria, umetenda, Yesu anafuta na hakumbuki. Wewe ni kukuja kwake, atakusafisha. Hiyo tu. Hakuna njia ingine, hakuna mkato. Kwa Yesu peke yake ndio kuna msamaha wa dhambi, hakuna mahali ingine. Swali sasa. Swali. Mtu yoyote ambaye ana swali, na tena swali yoyote, karibia pale. Karibia kwenye kiti. Swali yoyote ile. Wafalme wa Pili 4:26.
Wafalme wa Pili 4:26.
Ndio.
Biblia inasema hivi. 4:26, kitabu ni cha Wafalme wa Pili.
Ndio.
Haya, nimepata mwalimu, inasema hivi. Tafadhali piga mbio sasa. Piga mbio sasa. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumulaki.
Ndio.
Ukamwambie, hujambo.
Mpe. Biblia inaniuliza nikuuliza hujambo?
Kabisa.
Hujambo, eh?
Sijambo.
Mpe huyo. 5:9 Marko.
Akamwambia, Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza. Mpe. Ananiuliza nikuulize jina lako nani?
Kabisa. Mimi naitwa David Mulaya.
David Mulaya kwa nate?
Kinauru.
Swali.
Thank you. Mwanamke anastahili kuwa mhubiri kanisani?
Mhubiri?
Yeah.
Kanisani?
Yeah.
Kama mkuhubiri anakubalika, lakini kuwa mchungaji hajakubalika.
Okay, yeah, hiyo ndio ilikuwa swali langu. Anastahili kuwa mhubiri kanisani.
Na kuna vitu mbili.
Yeah.
Mchungaji sio mhubiri.
Sasa hilo ndio swali langu.
Sasa mpe 11:3 wa Korintho wa kwanza.
Inasema 11:3, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
ndio. Anza 4 hapo.
Inasema kila mwanamume
11:4. Soma 5.
Inasema hivi. 5 inasema bali kila mwanamke.
Hapo tunazungumzia mwanamke, kila mwanamke asalipo
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake.
Mpe chombo. Andiko linasema mwanamke asalipo ama anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake.
Yes. Yes. Kabisa.
Kwa hivyo amekubaliwa asali na ahutubu.
Yes. Okay.
Si ndivyo?
Yeah.
Kuhutubu unajua maana yake? Mtu ambaye anahutubu anafanyaje? Mpe 14:3 wa Korintho wa kwanza.
Inasema 14:3, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
ndio.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Bali yeye ahutubuye Mpe. Kumbe yule ambaye anahutubu anasema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia nini?
Moyo.
Na mwenye anahubiri anakuwa anafanya nini?
Anawatia moyo.
Hivyo hivyo tu. Kwa hivyo mwanamke kwanza, kabla hujaenda kwa andiko yenye unaenda, kwanza tumalizane hapa. Maiki ni yako.
Okay.
Andiko limepatikana wanawake wahutubu.
Kabisa.
Na kuhutubu ni kuambia watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia Kwa hivyo ina maana ni kuhubiri.
kuwajenga, moyo. Ni kuhubiri.
Kwa hivyo mwanamke amekubaliwa kufanyaje?
Kuhubiri.
Tuende sasa ingine.
Okay, thank you. Lakini Kwa Galatians 3:28 inasema hakuna tofauti ya mwanamke na mwanamume.
Naam. Inasema hapa hakuna Myunani wala Myahudi, mtu mke wala mtu mume.
Yes.
Kwa sababu nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo lakini katika kazi, kuna kazi, kuna ofisi ambaye mwanamke hawezani nayo. Mpe nikuonyeshe hiyo ofisi. 3:1 Timotheo wa kwanza.
Inasema
hiyo ofisi hawezi, hata ukatumia tu akili yako ya githeri utajua hiyo ofisi mwanamke hawezani. Na ndio naona katika wanafunzi wa Yesu, Yesu hakuweka mwanamke ndani. Kwa nini? Soma andiko.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
mtu akitaka kazi, ile ni ofisi bwana. Kazi ya askofu, Hiyo ni kazi mzuri.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu.
Kwanza ndio wewe utake kuwa askofu, lazima uwe umequalify na nini?
Awe mtu asiyelaumika.
Kwanza uwe mtu asiyelaumika.
Mume mume wa mke mmoja.
ati Si mwanamke, pale ni mume. Mwanamke kazi ya askofu abadan. Kwa hivyo wale ambao mnawaitaka waaskofu na ni wanawake, jua ya kwamba mmegoka kado kibibilia. Na ni kwa nini wewe nikwambie hivi, mchungaji wako ni mwanamke na apate mimba, Alafu aende maternity. Na wewe unamtaka jioni hiyo, atakuja? Haya, oa sasa mwanamke. Alafu huyo mwanamke ni bishop. Alafu apigiwe na mwanaume saa 4, kuja mchungaji, utakubali aende? Ndio hiyo kazi ya mchungaji, mwanamke amekatazwa na Biblia. Lakini kuhubiri wanawake wamekubaliwa. Hiyo kwanza, si umesikia hapo wakisema Ellen G. White? Si mmesikia?
Nasikia.
Ni kama wanadai ya kwamba mwanamke hafai kuwa nabii, si ndivyo?
Yes.
Haya, mpe kwanza tuangalie Biblia. Wanawake wanakubalia kuwa nabii Kutoka 15:20.
Inasema 15:20.
Ndio.
Na Miriamu.
Na Miriamu.
Nabii mke.
Mpe. Si unaona hapa kuna nabii nani?
Miriamu.
Anaitwa nabii na Ni mke.
ni mke.
Kwa hivyo Mungu anakubali wanawake wakuwe nabii na wahubiri, lakini kuwa wachungaji no. Una swali lingine?
Okay, lakini kuna lile ambalo maybe nilikuwa nimesoma kwa Matthew 28 kutoka 18 hadi 20 ambayo inasema Jesus drew near and said to them, "I have been given all authority in heaven and on earth. Go then to all people everywhere and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of age." So akasema hapa, endeni mufanye wote walio huko nje wawe Yeah, so This means that haku differentiate Aseme ni huyu ama huyu.
wanafunzi. Ndio. Ni hivyo. Lakini amesema chini, amesema mwafanye kuwa wanafunzi na mwafundishe yale niwaambia.
Kabisa.
Sasa si ati kufanya watu wanafunzi alafu siwafundishe kile Yesu alisema.
Kwa hivyo sasa hapa, okay, my argument is wakati wametoka nje wamekuta kuna wanawake, kuna wanaume, so, kuna watoto, so wote ameenda kuwafunza. So si kuna hiyo amewapa hiyo power, so they can be able, maybe they can be priest. Yeah, they can be priest of any church. So kwa hivyo mi sioni mbaya nikienda kanisani na mwenye anahubiri ni mwanamke.
Mimi nimekuambia hivi, Biblia haijakataa mwanamke ahubiri, lakini Biblia imekataa awe bishop. Umekubali hiyo?
Okay, kwa hivyo hiyo maybe, lakini awe pastor, what if awe pastor?
Bishop, Kazi unajua ya bishop ni nini?
Hapana.
Kazi ya bishop, anaunganisha ndoa, anabatiza, tuko pamoja eh?
Yes.
Anaitwa kwa shida za washiriki.
Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Sasa hiyo kazi ambayo unaona ya mchungaji, mwanamke hawezi, kwa sababu mazingira yake peke yake haitamwezesha.
Kwa hivyo sasa unataka kusema sasa maybe mtu wewe mwenye anaenda kanisani ambayo iko na mwanamke mwenye ni mhubiri, mwenye anaunganisha watu, Usiende.
ndio mwenye hiyo. Ah, hiyo toka bio. Mpe huyo. 12:1 Ezekieli. Hiyo toka kama ndege.
12:1.
Kama ile ya Wanjiru.
Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Likanijia tena kusema, Mwanadamu, Wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
Safi. Ndio. Maliza.
Watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni.
Kwa nini?
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
Twende.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Maliza.
Basi mwanadamu, Funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Ndio. Ufanyaje?
Ukahame wakati wa mchana.
Mpe. Kumbe Mungu anasema fanyaje? Uhame huko usikae.
Lakini ungeendelea hapo chini, maybe
Endelea, mpe. Huko chini inaendelea inasema utahama kutoka hapo uende mahali ingine, hakuna kitu ingine.
Inasema, basi mwanadamu, Funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Ndio.
Ukahame wakati wa mchana.
Ndio.
Mbele ya macho yao. Nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine.
Ndio.
Mbele ya macho yao.
Labda
Labda watafahamu.
Ijapokuwa ni nyumba Mpe.
Wajapokuwa iliyoasi.
Haijabadilisha statement, ni ile ile tu. Umeelewa?
Ah, kabisa.
Swali lingine.
Okay, hilo lilikuwa swali langu ambalo nilikuwa najiuliza, je, nastahili kuenda kanisani ambalo mwenye anahubiri ni mwanamke?
Sasa umeonaje?
Sasa mimi niko katikati najiuliza, je, niende ama vipi?
Mpe huyo. 17:7, 17:17 Yohana.
17:17 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Watakase kwa hiyo kweli,
Watakase kwa ile kweli,
na neno lako ndiyo kweli.
Mpe. Biblia ikisema usijadili.
Kabisa.
Biblia imekausha hiyo habari. Mwanamke asiwe mchungaji, imekauka kifo cha mende.
Okay, thank you. Maybe kama tunaweza maybe argue kidogo. Sasa mwenye saizi kuna kanisa nyingi ambazo wenye ni maybe ni wahubiri ni wanawake.
Ndio.
Je, wenye wako ndani ama wenye wanahubiriwa wataenda kwa shetani ama vipi?
Haya, mpe huyo. 9:16 Isaya.
9:19.
9:16 Isaya.
Inasema 9:16.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nimefika mwalimu, inasema hivi.
Soma.
Kwa maana,
Kwa maana,
samahani kidogo, kwa maana
wekeni huyu mtu taa.
Waongozao watu hawa,
Kwa maana wawaongozao watu hawa
ndio wawakoseshao,
ndio wawakoseshao.